Online TV.
Na hizi kauli za wanasiasa hizi sio kauli nzuri, walikuwa wanazikemea. Sasa mtu anapohamasisha kwamba chukua panga, chukua kisu, chukua silaha gani, chukua mkuki, halafu wakati Maalim Seif ametoa hiyo kauli, sikuona hata kuulizwa. Zitto Kabwe amekuwa anatoa kauli mara kwa mara sana. Na mimi niliwahi kusema kwamba hawa watu wawili wamekutana wawili ni wa dini sana na sio watu wa kufumbia macho. Kwa sababu Maalim Seif ni mdini, Zitto Kabwe ni mdini. Wanafanya siasa za kwenye misikiti na makanisani, sio watu wa kufumbia macho. Siasa kwenye udini ni siasa mbaya sana. Ndio maana mwalimu alikuwa kila siku anakataa, anasema kuweni makini, ukiona mwanasiasa anakimbilia kwenye udini baada ya kushindwa sera, huyo mwanasiasa hafai kwenye udini. Watanzania sisi tuna dini zetu, na sio tu dini zetu. Wakristo na Waislamu wana mahusiano ya karibu kabisa. Sio tu kwamba ni dini mbili tofauti, lakini ni ndugu. Na si ndugu tu, ni ndugu hata wa kifamilia, wa kuoania, wa kufanya hivi. Mkristo anamwoa Muislamu, Muislamu anamwoa Mkristo. Na wakati mwingine Wakristo wanaenda hata kusikiliza mahubiri ya Waislamu misikitini. Waislamu nao wanaenda kusikia mahubiri ya Wakristo makanisani. Ndio nchi ilivyotengenezwa hivyo. Sisi ni watu wale wale tu moja. Sasa ukitokea na kiongozi anakwenda yeye anawaambia Waislamu fanyeni hivi, Wakristo fanyeni hivi, huyo mtu sio kuonea huruma hata kidogo. Yaani kabla hata hajamaliza kuzungumza, anatakiwa ameshatiwa mbaroni na anashughulikiwa vizuri sana. Kabisa kabisa. Udini haufai, udini haufai hata kidogo. Kwenye kanisa, kwenye misikiti ukiingiza siasa unahatarisha nchi, unahatarisha amani ya nchi. Sasa mtu kama huyu anakwenda kukata mapanga watu misikitini, alafu anatoroka. Tusiogope, sijui kuna umoja wa Ulaya, sijui kuna watu wa Ulaya. Wao mbona huko wanafanya siasa zao huko? Tukianza kuingiza wao, ukimkamata huyu umoja wa Ulaya watalalamika. Ukimkamata huyu sijui AU, hapana. Amani ya nchi hii italindwa na sisi wenyewe. Umoja wa Ulaya hauwezi kuja kulinda amani yetu. Kabisa kabisa. Amani hii italindwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Hakuna mtu kutoka nchi za mbali huko ndo anakuja kulinda amani yetu hii. Na amani hii lazima ianzie Pemba, Unguja na mikoa ya Tanzania bara. Mtu yoyote anayetaka kuvunja amani hii ashughulikiwe. Yaani mimi nasema kila siku, wasionee watu huruma kwenye swala hili, kwenye uchaguzi. Mtu yoyote anayetaka kuvunja amani yetu asionewe huruma kabisa kabisa. Asionewe huruma. Sasa haiwezekani jambo kama hili, mtu anakwenda msikitini tena amechukua panga, amekwenda amekata watu mapanga. Unakata watu utafikiri unakata mnyama. Halafu unaachwaje? Na kuna kiongozi ambaye alishasema kwamba safari hatukubali mwenye panga, mwenye mkuki, mwenye ngao, mwenye nini. Kwa nini wanawaacha? Tusipuuze haya mambo, ni magumu. Haya mambo ni magumu, tusipuuze. Kwenye uchaguzi wa mwaka huu watu wamejiandaa kufanya mambo ya hovyo sana. Amani yetu haiji kulindwa na Umoja wa Ulaya. Amani yetu haiwezi kulindwa na mataifa ya Asia. Amani yetu iko mikononi mwetu sisi Watanzania wenyewe, kuanzia Pemba mpaka Mara, kuanzia Ruvuma mpaka Unguja. Amani hii italindwa na sisi wenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kulinda amani. Kwa swala la mapanga hili la hawa viongozi wa CCM waliokatwa mapanga, watu wasilichukulie kirahisi rahisi. Watu wanaswali vizuri msikitini. Wewe unachukua panga unaenda kukata watu mapanga. Halafu anakimbia yeye na familia yake. Nilishatahadharisha kwamba amani yetu hii tuilinde, tusichekee watu wanaotaka kuvunja amani. Na ndio maana mimi huwa napenda kuambia vijana ambao ni kuanzia miaka 18 mpaka 30, 40, hao ndio wenye nchi yao hao zaidi. Nyinyi mliokaa hapa ndio hii ni nchi yenu nyinyi. Hakuna mzee wa miaka 60 anaweza kuingia barabarani. Ni vijana hawa hawa. Sasa mimi nawashauri vijana hawa kwamba nchi hii iko mikononi mwenu. Swala la kulinda amani hii ni kwa ajili yenu. Nyinyi ndio mtaishi muda mrefu kulinganisha na mzee wa miaka 60 au 55 au 50. Mnakokwenda nyinyi ni mbali kuliko wale wazee walikotoka. Kwa hiyo amani hii lazima tuilinde, na tuilinde si kwa kuogopa.
Vijana wa Tanzania, kuweni makini. Usikubali kushawishiwa kwenda msikitini kumkata mwenzako panga au kanisani kumchoma mwenzako kisu. Ni hatari na mtakuja kujutia. Leo Walibya pale wanajuta, Walibya walidanganywa tu, Gaddafi, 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 wakadanganywa, wakaingia barabarani wakamaliza Gaddafi. Leo wanamtafuta Gaddafi alipo, hawampati. Wanataka kumzika Gaddafi kiheshima, haonekani. Kulikuwa na nchi gani nzuri kama Libya? Hakuna. Afrika hii na dunia hii hakuna nchi iliyokuwa nzuri kama Libya. Bahati nzuri mimi nilibahatika kufika pia. Ile ilikuwa ni Ulaya tu. Mtu anaoa anapewa hela, unapewa nyumba. Kila mwezi kila Mlibya anapewa hela ya mafuta. Gaddafi alikuwa aishi kwenye nyumba, alikuwa anaishi kwenye tenti. Mpaka wananchi wake wote wapate nyumba. Walimfanyia nini? Yalikuwa ni mawazo haya haya, watu wanatoka na mawazo Ulaya, wanasema Libya hakuna demokrasia, na demokrasia hii ndio inakuja ni kimeo kwa Afrika, ni kirusi. Kitu kinachoitwa demokrasia. Wanapandikiza watu wao kwa vyama. Wanapandikiza vyama, wanatoa hela, wanatoa misaada. Ndio kama hivi, chokochoko hizi tu. Mtu anaenda msikitini anakata watu. Je, watu wangereact wakajibu pale? Ingekuwaje? Hawajatuharibia taswira ya nchi yetu. Kama hawa na sisi mnao wangereact. Hawajaharibu taswira ya nchi hii. Kwa nini watu wapeleke siasa kwenye makanisa na misikitini? Kwa nini? Kwa hiyo watu kama hawa sio watu wa kuonea aibu hata kidogo. Sio watu wa kuonea aibu hata kidogo. Nikija kwenye swala lingine, kulikuwa na Watanzania kama 2000 3000 tumewasiliana nao jana na wamenifikishia ujumbe. Unajua mimi ninawasiliana na watu, nimeweka namba zangu za simu, najaribu kuwasiliana na watu, tunashauriana kama Watanzania wanashauri nini kuhusiana na uchaguzi huu. Lakini ujumbe ambao nimepewa na hao Watanzania wenzangu karibu 3000 ni kuwaomba Watanzania wasionje sumu, sije wakaonja sumu. Rais Magufuli ni rais wa miaka 10 na Watanzania wameombwa wampigie Magufuli kura kwa sababu ya mambo yake mengi aliyoyafanya. Rais Magufuli anapinga nchi yetu kugawanywa. Mwalimu Nyerere aliacha nchi ikiwa moja, Mwinyi akaiacha ikiwa moja, Mkapa akaiacha ikiwa moja, Kikwete akaiacha ikiwa moja na Magufuli anaiacha ikiwa moja. Sasa wajibu wa Watanzania popote walipo, vijana, wazee, wakina dada, wakina mama, madada wa mjini, wote lazima watafakari hatima ya nchi yetu. Na ushauri wao, wanawashauri kwamba wampigie Dr. John Pombe Magufuli kwenye uchaguzi huu. Na mimi nasema kwa nia njema sana, sababu hayo ni mawazo ya Watanzania ambao tunawasiliana kwa simu, kwa message, kwa WhatsApp. Siku nyingine nikiwaita hapa nitawaonyesha hata hayo ma message tunayo chat. Ni kujaribu kuwashauri Watanzania, na sio Watanzania walioko hapa ndani, hata wa nje. Hata wa nje. Mengine nashindwa hata kuyasema, maana wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema tufanye referendum ili huyu mzee aendelee tu kama alivyofanya China na Rwanda na Russia na wapi huko. Sasa hayo hatuyahitaji sana. Sisi tunahitaji kwamba katiba yetu inasemaje, ni miaka 10. Kwa hiyo Magufuli ana haki ya msingi ya kupewa miaka 10 kama walivyofanya wengine. Ni maoni na maushauri ya Watanzania wenzetu wanaoishi nje na wanaoishi hapa Tanzania. Watanzania wana wajibu wa kulinda amani yao hii. Watanzania wana wajibu wa kumpigia kura Rais Magufuli. Watanzania wana wajibu wa kumsupport Rais Magufuli. Watanzania wameona alichokifanya kwa maoni yao. Sipendi kurudia rudia sana aliyoyafanya Mheshimiwa Rais. Kila Mtanzania anayaona, bahati nzuri yanaonekana machoni. Kwa hiyo wanaomba Watanzania kwa rika zote, mchagueni Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu anazo sifa. Ameanza, amalizie kazi yake ambaye aliomba miaka 5 iliyopita na sasa anaomba miaka 5 mingine. Kwa hiyo Watanzania wanaombeni sana, waandishi wa habari, mfikishe ujumbe huu. Mfikishe ujumbe huu kwa Watanzania. Magufuli Anazo sifa zote za kuwa rais wetu. Magufuli ana huruma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.